Wanazidi kuziandaa na kuzipika taarifa hizo kwenye chumba chetu cha habari. Tukiendelea ni kuwa moto mkubwa uliwaka katika eneo la Brooke Trading Center katika kaunti ya Kericho na kuteketeza zaidi ya nyumba 20 usiku wa kuamkia leo. Wakazi wanadai kuwa moto huo ulizuka saa 3 jioni na kuteketeza mali ya mamilioni ya fedha. Katika mkasa huo, polisi mmoja aliteketea moto na kuchomeka asitambulike. Viongozi wa Kericho wakiongozwa na mbunge wa Ainamoi Sylvanus Maritim wamesema kuwa serikali ya kaunti ya Kericho inafaa kuwa na miungo msingi ya kuzima moto. Aidha, serikali hiyo inafaa kuwa na mpango maalum wa kuwasaidia walioathiriwa na moto huo.
Otherwise kumjia missing na tuko pamoja. Hii tukiongea kuna pesa imewekwa ya kujenga. Pole pia kwa ile maisha tulipoteza. Tumepoteza askari alikuwa anafanya hapa Brooke, anaitwa Macharia. Tunasema pole kwa familia yake na familia ya polisi, askari wote tunasema pole. Kitu ya maana yenye tunataka kusema ni kwamba watu wameumia. Watu wameumia, wamepoteza mali yao. Iko wengine nilipeleka hospitali jana, iko wengine bado wataenda hospitali check up leo, na tunaomba usaidizi kutoka kila mmoja wetu. Sisi wote kama raia, sisi kama viongozi wenu, tunaendelea kuongea na viongozi wengine wote, tusaidiane kwamba at least hao watu wenye waliumia.